Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mazingira ya sasa na mitandao inakuza mambo sana. Hata mambo ambayo katika hali ya kawaida yangekuwa ya kawaida, siku hizi si ya kawaida kwa sababu yanasambaa kwa haraka, mpaka uje tena useme hivi sivyo, inakuwa too late. Kwa mfano, juzi jana nimemsikiza Baba Askofu Ruwa'ichi amesema mambo mazuri tu, mambo ya ushauri, na sisi makanisa na madhehebu yote ya dini ni wadau wetu, wanatupa ushauri juu ya amani, juu ya haki na kadhalika. Kwa hiyo hatukuwa na problem kwa, lakini ninataka kuambia mitandao. Juzi juzi hapa ulitoka waraka wanasema ni wa kanisa Katoliki. Niliusoma mimi, waraka mzuri sana, mpaka nikasema kama hivi ndivyo waraka huu lazima umeandikwa na watumishi wa Mungu, maana kwa anahimiza amani tu. Lakini baadaye kanisa likasema ule waraka sio wao, lakini hawakusema mambo yaliyoandikwa kwenye waraka usio kwa wao hayana maana. Sasa nakupa sasa, lakini dunia yote ishausoma ule. Ikiwa nilisikia commentary kutoka ni vyombo vya habari vya nje vikizungumza waraka huo na kuhusisha na kanisa kabla kanisa halijasema sio wao. Ndivyo hivyo mitandao ya kijamii ilivyo kwa sasa. Inaweza ikasambaza habari na wewe ukisoma unaamini, na usipoangalia utakuwa unaamini. Kama unaamini kila kitu, kwa kweli utapata tabu sana. Maana kuna mambo ya ajabu kweli yanasema humo katika mitandao. Wakati mwingine ukiamini unaweza ukakosa usingizi. Juzi juzi hapa toka mtu anaitwa Captain Tesha, ulimsikia wewe, anasema mambo kama huelewi jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania unaweza ukafikiri jeshi ndio limesema. Mtandao ndivyo ulivyofanya. Lakini mimi nalijua sana jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, nalifahamu sana na misingi iliyolijenga tangu mwaka 1964 baada ya maasi yale. Hii ni jeshi ambalo linaheshimika sana Afrika. Ni jeshi ambalo katika historia ya Afrika halikupata kuwa chanzo cha uvurugaji wa amani katika nchi yetu. Lakini mtandao, kwa sababu ya mtu mmoja tu amejiita captain, sijui hata kama angekuwa afisa jeshi, hata angekuwa afisa hasemi jeshi. Sasa alisema amemwandikia CDF, sasa CDF alimjibuje? Hakutuambia. Kwa hiyo unaweza ukatumia mitandao hii kuleta sokomoko na wewe ukaenda ukapumzika. Alafu nimsikia mwingine juzi anasema yeye anataka fujo tu. Anasema ni wakati kujenga ni pamoja na kubomoa kwanza. Nikashangaa. Nikamwambia labda bwana angeenda Gaza aone gharama ya kujenga. Sasa unataka tufanyeje? Kwanza taifa halijagawanyika. Anayefikiri limegawanyika yeye mwenyewe ndiye amegawanyika. Lakini mitandao hii ina maneno mengi, wewe ukiisoma tu unaweza ukafikiri kesho hakupata kucha. Lakini ukweli kwamba taifa halijagawanyika. Na ukitaka kuwa na ushahidi, ulikuwa umeniuliza juu ya hali ya uchaguzi. Labda sasa nitumie nafasi hiyo kueleza hali ilivyo. Hali ya uchaguzi, tumefanya uzinduzi hapa Kawe, Tanganyika Packers. Wewe uliona idadi ya watu waliokuja kusikiliza. Taifa lililogawanyika halileti watu wengi namna ile. Watu wangeogopa kuja kwenye mikutano ile kwa sababu taifa limegawanyika. Ukweli ni kwamba wamekuja watu wengi waliokuwa uwanjani na waliokuwa nje ya uwanja. Waliokuwa nje ni wengi kuliko waliokuwa ndani. Manake ni mwitikio mkubwa. Lakini mgombea wetu ametembea mikoa mingi sana. Alipotoka pale alienda Morogoro. Baada ya Morogoro alikwenda Songwe, Mbeya, na karudi tena. Amechukua laini nyingine. Amekwenda Dodoma, amekwenda Singida, mpaka akafika Kigoma. Akarudi akaanzia Ruvuma, akaja mpaka Mtwara, Lindi. Na amekwenda laini hii ya Tanga, Kilimanjaro, Manyara. Sasa hivi yuko kanda ya Ziwa. Watu wengi sana wanahudhuria mikutano yake, wengi.
Unapata tabu kujua ni upi mkubwa kuliko mwingine. Sasa kuna taifa real taifa na kuna taifa lililoko ndani ya simu yako. Lililogawanyika ni lililo kwenye simu yako zaidi. Lakini sio symbolically hawakufanya taifa ligawanyike. Taifa ni watu wengi zaidi, na huwezi ukazuia watu wenye mawazo tofauti kusema wanachosema, lakini hakiwezi kuwa kigezo cha taifa kufanya nini? Kugawanyika. Taifa kugawanyika ni si jambo serious zaidi kuliko unavyofikiri wewe. Ndio, ni jambo serious zaidi. Mataifa yaliyogawanyika duniani unayajua. Tuna mifano mingi katika Afrika, sitaki kuisema, ya mataifa yaliyogawanyika. Sisi hatujagawanyika. Kuna mawazo tofauti, na nilikuwa nimekuambia kuwasikiliza ni haki yetu. Na viongozi wetu kwa mfano wamesema, viongozi wetu wa kiroho wanasema lazima tuwaunganishe watu, na sisi tumekubali. Mgombea wetu amesema siku 100 za kwanza mambo ambayo wanayadai, moja ni katiba mpya. Amesema katiba mpya ni ajenda, iko katika ilani. Na katiba mpya hiyo haikuanza kujadiliwa kwa sababu kikosi kazi kilichoundwa na vyama vya siasa kilisema muda uliokuwepo ulikuwa hautoshi kuzungumza katiba mpya. Kwa hiyo tukasema tufanye mambo ya marekebisho ya sheria za uchaguzi, alafu katiba mpya tuijadili baada ya uchaguzi. Kwenye ilani ya CCM tumeandika kwamba sisi tutazungumza, tutataka kuderiva katiba mpya. Tumesema na mwenyekiti la mgombea wetu amesema katika siku 100 za kwanza swala la katiba mpya atalipa kipaumbele. Hayo ndio mambo tuliyosema. Watu tofauti ya mawazo haiwezi kukosa, wala tofauti ya mawazo haiwakilishi kugawanyika kwa taifa.
Lakini nyie mnaziona.
Lakini sisi tunachoweza kusema ni kwamba kwa rekodi hakuna rais ambaye amezungumza na wapinzani wake kuliko Rais Samia awamu ya 6. Mara nimeshuhudia zote. Ile ya Mwalimu hapakuwa na wapinzani sana, hapakuwa na vyama. Lakini tangu vyama vimeanza, Rais Samia ameingia katika uongozi mwaka 2021. Na kazi yake ya kwanza ilikuwa kuzungumza na vyama na makundi. Nyinyi waandishi wa habari wakati ule mlikuwa mnalalamika, mnasema mmefungiwa, hamsemi. Akazungumza na wahariri, alizungumza na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini zote. Alizungumza na wapinzani wake wa kisiasa kwa maana ya vyama vya upinzani. Na kutokana na mazungumzo hayo kikaundwa kitu kinaitwa kikosi kazi ambacho kilitoa mawazo ya namna ya kupunguza malalamiko hayo. Wakati ule vyama vilikuwa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara. Rais Samia ndiye aliruhusu Januari mwaka 2023 kwamba wafanye, na walimwambia kuna watu nje ambao walikuwa wamekimbia, nadhani walikuwa watatu, unawajua vizuri. Rafiki yangu Rema alikuwa amekimbia, Tundu Lissu sijui kama alikimbia au alikuwa anatibiwa, na Wenje ndio waliosemwa wamekimbia. Wakataka warudi. Angekuwa rais anakandamiza wapinzani wake angewaambia warudi kufanya nini? Lakini walirudi. Na Rais Samia alienda mpaka Ubelgiji akazungumza na huyo anaitwa mpinzani wake Tundu Lissu, na picha ziko, wanaongea. Ameongea na Chadema, amekwenda mpaka kwenye mkutano wa Bawacha kule Moshi. Rais wa kwanza kabisa kwenda kuhudhuria mkutano wa kina mama wa chama cha upinzani. Sasa unajua ukitaka kumlaumu mtu unachagua yale mambo unayopenda. Unapenda yale unayopenda ndio unayoyatumia. Lakini ukitaka kuchukua nia njema ya Rais Samia ambaye ndio mkuu wa serikali ya awamu ya 6, na hayo wanayaita mabaya, alafu yachanganye yapime kwenye mzani, ndio unaweza ukafanya uamuzi wa kama uhalisia ni nini. Lakini huwezi kuwazuia watu kusema.
Na kwa kweli kama vyama vya upinzani havipingi, sasa vitakuwa vinafanya kazi gani? Kitu ambacho tunaweza kusema ni kwamba sisi ambao tunaongoza nchi, wajibu wetu ni kuwasikiliza. Kwa sababu demokrasi ni haki ya walio wengi kuongoza, lakini wachache wanayo haki ya kusikilizwa. Ukiwasikiliza alafu utafanya maamuzi kitu gani ambacho wamesema na unaweza kufanya nini katika kurekebisha, kwa sababu huwezi wewe, sisi si malaika kwamba si tutakuwa kila kitu ni perfect. Hata serikali hata historia za Mungu kule juu, Lucifer ndiye alikuwa malaika, si ndio? Lakini alipofanya vituko wakamshusha. Kwa hiyo huwezi ukasema utakuwa perfect.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.